Mwenye haki huanguka hata mara ya saba, lakini akisimama atasimama kabisa. Haleluya! Kwa usipate shida kama ukianguka mara ya kwanza, mara ya pili, najua kuna saa yako ambayo Bwana atakuinua ukiwa tu unaendelea kuchochea karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Haleluya! Kama unasikia mzigo wa kumtumikia Mungu katika nafasi mbalimbali za uongozi, ikiwa ni uongozi wa shule, ikiwa ni uongozi wa chuo, mahali popote pale, nenda tumikia Mungu hiyo nafasi. Usiache kitu chochote kile cha kimungu kipite. Mungu akupa mzigo wa kufanya biashara yoyote, fanya. Mara kwanza unaweza kuona ugumu, mara pili ugumu, mara tatu, lakini baada ya muda nakwambia kama ni kitu cha kimungu na umekichochea tu, Mungu atahakikisha kwamba kama ni kitu cha kwake amekianzisha yeye. Yeye anaitwa mwanzo tena mwisho, anaitwa Alfa na Omega. Maanake ukianza na Mungu utatembea naye na utamaliza na Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya! Usiogope, usijidharau, usiogope na wala usijidharau. Nilipata moto siku kipindi fulani miaka nyuma ya nyuma huko 2011, 2012 wa kuanzisha kikundi cha watu ambao wanasali katika shule ya msingi ambayo nilikuwepo. Kaanza ibada za kila Jumamosi pale, palikuwa hamna vipindi vya dini. Kila Jumamosi Wakristo wote napita darasani na Jumamosi saa 10 hapa tunakutana kumwomba Mungu. Saa 10 hapa tunakutana kumwomba Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kitu chochote kile cha kimungu ndani yako usiache kizimike. Una karama, mtumishi wa Mungu, itumie, kwa sababu usipotumia itakufa. Haleluya. Unajua kuna ile principle fulani, sijui ni ya mwanasayansi gani, ile use and disuse. Iko kwenye nini, masuala ya evolution au nini? Form 4, nyosha mikono. Nyosha mikono form 4 haraka haraka. Ehe, hiyo ni evolution. Iko principle gani inaitwa? Au form 4 nyewe mnaomba sana msomaji. Ambaye anakumbuka ni principle gani? Atamka tu, sio mpaka unyoshe mkono, tamka. Inaitwa ni Darwin. Lamarckism. Ah. Kwa Lamarck leo tunamrifaa hapa kwenye maandiko, au sio? Bwana asifiwe. Usipotumia maana yake kitu kinapotea. Kwa wale twiga wenye shingo ndefu wao walikuwa wanatumia mashingo yao kutafuta majani ambayo yako juu sana, eh? Mashingo yakaenda yanakuwa. Inawezekana ni ukweli. Sasa na wewe. Haleluya. Turudi kwenye neno la Mungu. Mungu anamwambia Musa, waambie makuhani watafanya kazi ya kuchochea moto. Moto utawaka daima, utatunzwa daima. Watawasha moto, watakuwa wanauchochea, watakuwa wanautunza. Mnaelewa hizi kauli hizi? Ambaye tunaelewana nipungie mkono. Mtumishi wa Mungu, Mungu akusaidie ili neno lisikupite. Yaani ili neno lisikupite kabisa. Akili yako yote iwepo hapa. Anasema watawasha moto, watauchochea, watautunza na wataufanya usizime. Watawasha moto, watautunza, watakuwa wanauchochea na kuhakikisha kwamba hauzimiki. Nimefanya ibada nyingi za Roho Mtakatifu katika maisha yangu ya utumishi kwa miaka michache. Nimeona Roho Mtakatifu akihudumia watu, watu wakijazwa nguvu za Roho Mtakatifu sana. Wanajazwa, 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 wanajazwa sana. Hapo ni hatua ya kuwasha moto au kupokea moto. Kuna hatua ya kutunza, kuchochea na kufanya usizime. Tunaenda pamoja watumishi wa Bwana, eh? Haleluya. Bwana asifiwe. Yamkini na wewe ni mmoja wapo wa watu ambao waliwahi kukutana na nguvu za Mungu. You had an experience with the power of God. My experience nguvu ya Mungu. Oh, alafu shangaa ilienda wapi? Kuna hatua, kuna maisha ya kuishi na moto wa Mungu. Tunaelewana watumishi wa Bwana, eh? Sasa leo sipo huko. Leo nazungumza kadri Roho Mungu atakavyonisaidia, atoa vitu vichache vitakavyokusaidia. Anasema watapeleka sadaka juu ya madhabahu, alafu wataiteketeza, wataiwashia moto. Makuhani watachukua sadaka, wataiweka juu ya madhabahu. Na sadaka za kipindi kile walikuwa wanatolewa wanyama. Anatolewa mnyama, unakuja na mnyama fulani ambaye unaona ni mzuri katika kundi lako, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, ambaye hana dosari yoyote ile, unampeleka kwa kuhani, wanachinja nje ya hekalu lile, alafu zile nyama na ngozi, I mean, nyama ile wanaipeleka ndani sasa pale juu ya madhabahu, wanawasha moto pale, inateketea yote mpaka inabaki majivu kabisa. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Walikuwa wanapeleka sadaka juu ya madhabahu. Sadaka ni nini? Sadaka ni wewe. Sema sadaka ni mimi hapa leo. Sema sadaka ni mimi hapa leo. Sema tena sadaka ni mimi hapa leo. Kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa 2 anasema, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Paulo anawaambia Warumi, kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa kwanza na wa pili, sasa msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia Warumi sura 12 mstari wa 2 hapo. Tuanze mstari wa kwanza sasa. Basi ndugu zangu, na siku huruma zake Mungu itoeni. Hapo anasemaje? Chagua moja, kusoma kwa nguvu au kutokusoma. Kitu kimoja. So unasoma kama vile upo msibani hapa. Moja, 2, 3 inasemaje? Basi ndugu zangu, na siku huruma zake Mungu itoeni. Aha. Kumbe anasema tuitoe miili yetu iwe dhabihu, iwe sadaka iliyo hai, takatifu, yenye kupendeza. Nimekwambia wale wanyama waliokuwa wanatolewa, mtumishi, ukijiloga ukapeleka mnyama mwenye kirema, mwenye mawenge mawenge, utapigwa hiyo laana hiyo. Kipindi kile haikuwa masiara. Kwa walikuwa wanachukua wanyama walio safi, walio wakamilifu, ndio wanapeleka katika ile madhabahu kipindi kile. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa Paulo anatuambia kwamba kuna sadaka nyingine ambayo inaitwa sadaka ya mwili wako. Sema sadaka ya mwili wangu. Kwa hiyo kama makuhani ungekuwepo kipindi kile na utaratibu ule ungekuwa unaendelea, maanake hapa leo anaangalia mtu ambaye ni mkamilifu, mtakatifu, mwenye kumpendeza Mungu. Anachukuliwa huyo, tunamtoa, tunamuunguza, tunamchoma, anakuwa sadaka takatifu ya kumpendeza Mungu. Tukutana wiki ijayo tena, mwezi ujao, anatolewa mtu mmoja. Tukutana tena baada ya mwaka, anatolewa mtu mmoja. Haleluya. Hapo mbele kama madhabahu tunakuchukua dada hapo, tunakuweka hapo. Sasa mimi ni sadaka takatifu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, anzeni kuniunguza moto ukiwa unamfurahia Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ilifanyika kama kutupa picha ya mambo ambayo yanaendelea kufanyika katika ulimwengu wa roho. Ni kivuli cha mambo yajayo. Haleluya. Sasa hakuna mambo ya kuchoma wanyama, tunatoa miili yetu sisi wenyewe. Ninatoa mwili wangu mimi mwenyewe kama sadaka takatifu ya kumpendeza Mungu. Sasa hiyo sadaka, condition ya sadaka anasema iwe takatifu. Iwe takatifu, uwe mtakatifu. Vazi la Mungu ni utakatifu. Sifa ya Mungu ya kwanza ni utakatifu. Iwe takatifu yenye kumpendeza Mungu. Haleluya. Anasema hii sadaka itolewe. Sasa tukirifaa kule kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 6 kuanzia mstari wa 8 ambao tumesoma hadi wa 13, walikuwa wanachukua sadaka alafu wanaweka kuni juu chini yake, wanawasha moto, ile sadaka inaanza kuteketea. Sadaka inaanza kuteketea. Kama unaelewa sema amina. Haleluya. Sadaka inaunguzwa na ule moto, inateketea kabisa, yanabaki majivu. Alafu anasema yale majivu uyachukue uyapeleke nje ya malango, uyatoe katika kambi uyapeleke sehemu nyingine, si ndio? Tumchapie Yesu makofi kama tunamuelewa. Mungu nisaidie. Haleluya. Wanawasha moto, sadaka inateketea, inaisha. Maana kama wewe mwili wako unatoa kwa sadaka, tumesema Mungu ni moto, si ndio? Maana Mungu mwenyewe inatakiwa akushukie, akuteketeze. Tunaelewana watumishi wa Bwana eh? Mungu mwenyewe akushukie alafu akufanyeje? Sema kwa nguvu, acha uoga, akufanyeje? Kama utabaki majivu it is okay. Alafu ukishabaki majivu sasa ndio unaenda nje ya kambi. Hiki kitu yamkini hujaelewa. Hauwezi ukaenda kwa watu wa mataifa. Hauwezi ukawafuata watu kuhubiria habari njema kama hujateketezwa kwanza na moto. Hauwezi ukawa mtu wa impact kama moto wa Mungu haujakushape. Mnaelewa? Huwezi kuwa mtu unatembea na nguvu za Mungu. Wazania nguvu za Mungu ni kama nyanya, kwamba Soweto utakuta zinauzwa na soko Matola utakuta zinauzwa na Kabwe zinauzwa. Mungu hayupo hivyo. Sasa ukitaka uwe mtu wa impact, unatakiwa teketezwe kwanza, akushape, sadaka iteketee. Na kwa sababu tumesema Mungu ni moto, kwa Mungu mwenyewe anakushukia, anateketeza, anakuteketeza. Sasa iko hivi, moto wa Mungu ambaye tumesema tutakuwa tunamlifaa kama Roho Mtakatifu, si ndio eh? Akishuka juu yako, akishuka katika maisha yako, akishuka ndani yako, Kuna matokeo mawili ambayo huwa yanatokea. Kuna matokeo mawili. Tokeo la kwanza, ngoja. Mnamfahamu kiumbe ambaye anaitwa nyoka, si ndio? Nyoka na ujanja wake wote anaweza kuishi ndani ya maji vizuri, kama unaelewa, lakini hawezi kukaa kwenye moto. Tunaelewana eh? Hawezi kukaa kwenye moto. Sasa iko hivi, moto wa Mungu ukiwepo sehemu, moto wa Mungu ukiwa ndani yako, moto wa Mungu ukikushukia, kale kamoto kale kanaangalia kama kuna nyoka, maana kwamba kama kuna pando lolote lile la adui, kama kuna kazi za shetani, kama kuna kitu ambacho sio cha kimungu kilikuwa kimekaa ndani yako, kati ya kitu ambacho moto wa Mungu utafanya kwanza, cha kwanza itakuwa ni kukiondoa hicho kitu, itakuwa ni kukiondoa hicho kitu kwanza kabisa, alafu matokeo mengine sasa yafuatilie ambayo yanahusu wewe na kazi ambayo Mungu amekupa katika ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa Mbeya Day asubuhi hapa, tulikuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Tulikuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kata muombea mtu mmoja ujazo wa Roho Mtakatifu, pepo likalipuka ndani yake. Pepo likalipuka. Hiki ni kitu ambacho nimeki-experience sana. Nimeanza kufundisha Roho Mtakatifu kwa miaka sasa. Leo miaka 7, miaka 8 nafundisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, na kila siku anajifunua kwa sura mpya. Hiki ni kitu ambacho namwamini Mungu na hatuwezi tukammaliza Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Pepo likalipuka ndani yake, tukamwambia deliverance. Mungu akamfungua. Nikamwambia ujazo wa Roho Mtakatifu pale, akapokea sasa yale mafuta. Ghafla anaanza kunena kwa lugha. Hiki ni kitu ambacho Roho Mtakatifu akija kwako, kitu cha kwanza kile, kama hakuna pepo, kuna kitabia fulani ambacho atakusukuma kwanza ukiache. Kuna mazingira fulani ambayo atakusukuma usiende. Kuna karakta fulani ambayo atakuwa anakutaka uishi. Kuna namna fulani ambayo atakutaka uwe yeye kwanza. Tunaelewana watumishi wa Bwana eh? Hiki ni kitu cha kwanza cha moto wa Mungu unaposhuka ndani yako. Nimechukulia mfano wa nyoka. Nyoka hawezi kukaa mahali penye moto. Shetani, ukiona kuna vitabia fulani vya kipepo ndani yako, ujue kuna namna ambavyo moto wa Mungu bado hujakolea ndani yako. Ukiona kuna tabia fulani ambayo unashindwa kuacha, ni kwamba hujaamua kujitoa mwili wako kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Bado hujaamua kujisacrifice, kujiweka wakfu katika madhabahu ya Mungu akutumie kama apendavyo yeye. Kwa hiyo shetani anakuwa anaendelea kukudrive, anaendelea kudrive. Leo anakushauri hiki, kesho anakushauri kitu kingine, siku nyingine unaona anakushauri kitu kizuri, kesho kutwa anakushauri kitu kibaya. Hujakutana na kisanga cha Roho Mtakatifu wewe. Hujakutana nacho. Hata kama unamtumikia Mungu, kumtumikia Mungu sio kigezo. Kwani Yesu mwenyewe sasa hiyo siku watu watakuja kwangu wasema, Baba, Baba, nitoa mapepo kwa jina lako. Sasa ondoka wewe sikujui. Ondoka na Yesu sikujui. Sasa mimi nilikuwa naimba, nilikuwa nakusifa. Wewe ondoka sikujui. Si kitu cha kawaida Yesu amesema kwenye Mathayo 25, ha? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kazi moja ya kwanza kabisa ya Roho Mtakatifu akija ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Weza tuangalie kitu kingine hapa haraka haraka. Moto, moto, moto. Moto wa madhabahu na uamsho ndicho kitu ambacho tunatembea nacho. Nimekwambia kwamba una kazi kubwa ya kuchochea moto wa Mungu ambao uko ndani yako. Una kazi kubwa ya kuchochea, kwa sababu usipouchochea utazimika. Sema na mimi, kwa sababu nisipochochea utazimika. Nimekwambia chague vitu viwili, kutokuongea au kusema kwa nguvu. Kwa sababu nisipochochea utazimika. Kwa sababu nisipochochea utazimika. Iko hivyo. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 19, wala msimzimishe Roho Mtakatifu, wala msimzime Roho wa Mungu.
Mkono umechoka.
Quench not the spirit of God.
Nisaidie baba.
Quench not the spirit of God. Usimzimishe Roho wa Mungu. Haleluya. Hey, Biblia inasema kabisa unaweza ukamzima Roho wa Mungu. Unaweza ukazima kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Unaweza ukaizima huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mungu amekupa utumishi fulani, lakini kwa sababu ya kutokuchochea unaweza kukuta utumishi unakufa. Mungu ameweka karama fulani ndani yako, kwa sababu ya kutokuchochea, rafiki yangu, inakufa. Mungu amekupa uongozi mahali, kwa sababu hujauchochea unakufa. Mungu amekupa kuhubiri, kwa sababu you don't, hauchochei, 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 unakufa. Anasema wala msimzimishe Roho Mtakatifu. Kumbuka anasema, afu napenda sana walivyotafasiri hapo, anasema msimzimishe Roho Mtakatifu.
Usimzimishe. Ile Walawi sura ya 6 anasema atauwasha ule moto, atauchochea usizimike. Na tumeona kabisa kwamba Mungu ni moto ulao. Mungu ni moto, kama vile vile moto ambapo makuhani walikuwa wanaambiwa ya kwamba huu moto usiuzime, utawaka asubuhi, utawaka mchana, utawaka daima, usizimike huu moto ambao umeweka katika madhabahu, msiuzimishe huu moto. Na Mtume Paulo anatuambia kwamba wala msimzimishe Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna namna ambavyo unaweza ukaishi, kwa sababu kuna namna ambavyo unaweza kuwa unaenenda katika kizazi hiki, ukaenenda kama dunia ambavyo inaenenda, kama ambavyo Paulo anawaambia Warumi kwamba msiende kama dunia ambavyo inaenda. Usiende kama ambavyo wenzako wanaenda. Usitake kufanya kitu fulani ambacho mtu fulani anafanya. Mungu ameweka kitu fulani cha tofauti ndani yako ambacho mtu mwingine hana kabisa. Haleluya! Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yako ambacho mtu mwingine hana kabisa. Sema na mimi, Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yangu ambacho mtu mwingine hana kabisa. Sema kwa nguvu, Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yangu ambacho hakuna mtu duniani anacho. Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yangu ambacho hakuna mtu anacho. Haleluya! Sasa hicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, huduma, mnaweza kuwa mnaimba, lakini Mungu ambapo ameweka ndani yako ni tofauti na mwimbaji mwingine, ni tofauti na kuhubiri ambapo Mungu ameweka ndani ya mtu mwingine. Usitake kukopi kama Chea anavyohubiri kwamba na wewe ukahubiri kama Chea vile. Hautaweza. Hii ni staili yangu naiweza mwenyewe. Hata kama akitokea mtu akikopi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu atashindwa. Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yako ambacho unatakiwa ukichochee, ambacho unatakiwa ukiwasha, ukifanye kisizimike daima. Haleluya! Una kazi kubwa sana. Shetani atakushambulia au uzime moto, na Roho Mtakatifu atakutafuta kuendelea kukuhamasisha ya kwamba rafiki yangu, endelea kuchochea moto, endelea kuchochea moto. Kama hivi tunapokuwa tunaongea hizi habari za Roho Mtakatifu, je, Roho Mtakatifu anakuja ndani yako kuambia chochea moto, chochea moto, chochea moto, ongeza mbio, ongeza mbio, ongeza mbio. Kuna siku Wakorintho walikuwa wanataka kuchoka kuifanya kazi ya Mungu, akatokea Paulo akamwambia, ndugu zangu wapendwa wa Korinto, msitikisike, muimarike, mkazidi sana kuifanya kazi ya Bwana, kwa sababu kazi mnayoifanya sio bure katika Bwana. Walikuwa wameanza kuchoka, walikuwa wanataka viongozi wa kanisa walikuwa wanataka kuacha kumtumikia Mungu. Mchungaji analisema kanisa, memba anasema tuanzishe kikundi chetu, mwingine anasema tufuate utaratibu wetu, mwingine anasema pakatokea mavurugano katika mji wa Korinto. Paulo akaja kuambia, ndugu zangu, muimarike na muendelee kuifanya kazi ya Bwana. Nimekuja kuambia kwamba hiyo kazi ambayo unaifanya usiache kuifanya, endelea kuifanya, kwa sababu Yesu Kristo amekufanya kuwa kuhani, na wewe kama kuhani una kazi ya kuchochea moto wa madhabahu ndani ya familia yako, moto wa madhabahu wake ndani ya Mbeya Jiji, moto wa madhabahu wake ndani ya kanisa lako, moto wa madhabahu wake, moto wake daima. Haleluya! Usijidharau. Hivyo ulivyo ndivyo Mungu ambavyo anaweza kutumia. Hivyo ulivyo. Kuna mfalme katika kitabu cha Wafalme ameanza kutawala na miaka 6. Mwingine ameanza kutawala na miaka 9, mwingine ameanza kutawala na miaka 12, lakini kwa sababu ya mafuta ambayo yalikuwa juu yao, mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ya ule moto ambao waliupokea. Haleluya! Usizime moto wa Mungu, usizime. Hizi ni nyakati ambazo watu wanaweza kaona ni za uamsho, lakini kuna watu wachache wakawa wameamka, wengine wakawa bado wamelala, lakini nyakati za uamsho hizo hizo. Sasa kuwa makini usiwe mmoja wapo watu ambao wamelala, kwani ukumbuki habari ya wanawali 10, watano walikuwa wajinga, watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa ni wenye busara, si ndio? Kuna wale ambao walikuwa na busara wakaendelea kuwa na mafuta. Mafuta ni nini sasa? Wakatunza mafuta yao wanawali waliokuwa na akili. Sasa ilikuwa ni mafuta ya kulia au ni mafuta ya taa tu, mafuta ya taa mbona? Nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Unakuwa mtu mwenye hekima unayemfaa Bwana. Haleluya. Unakuwa mtu mwenye hekima ambaye unamfanya Bwana, unamfaa Bwana. Ukishaunguzwa tunarudi sasa pale sasa, ukibaki baki majivu sasa. Ukishakuwa majivu umeteketezwa, tunakupeleka nje ya kambi sasa. Tunakutoa huko. Niambie inakuwaje sasa? Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake? Kaeni Yerusalemu mpaka mfanyeje? Kama unakumbuka sema kwa nguvu, mpaka mfanyeje? Mpaka mvikwe uweza utokao juu. Kwenye Matendo sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8 pale anawaambia kaeni Yerusalemu, hamwezi mkatoka huko Mbwa, walipo nyoka, kama hauna huu moto, watakuaffect, watakudhuru watu wa nje. Sema kaa Yerusalemu kwanza, nitakuja siku ya 50 baada ya kufufuka kwangu. Kaeni Yerusalemu, subirieni tu, msiende popote, kwa sababu najua hamtakuwa na impact. Mtumishi wa Mungu, kama uko hapa haujamtafuta Roho Mtakatifu, hauna impact katika utumishi, hauna impact. Kijana mwenzangu, kama uko hapa hujamtaka Roho Mtakatifu, hauna impact katika dunia. Usife, endelea kuishi, lakini tafuta mafuta ulete impact katika kizazi chako. Haleluya! Ulete impact katika kizazi. Usife, usiondoke hapa. Yesu asinyakue kanisa kabla hujatia impact ndani ya Mbeya. Haleluya! Yesu asinyakue kanisa kabla dunia haijaona wewe ni nani. Haleluya! Yesu asinyakue kanisa kabla hujaleta matokeo chanya katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 14 hapa karibu tunamaliza. Yeah. Sura ya 3 ya kitabu cha Luka inaeleza kwa habari ya ubatizo wa Yesu na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alimshukia. Na hiyo imeandikwa pia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3. Alafu sura ya 4 inatuambia matokeo. Roho Mtakatifu alipomshukia, anasema Yesu akaanza kazi rasmi sasa. Ngoja nikuoneshe hapa. Luka sura ya 4 mstari wa 14 inasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Huwa anapenda hapa aseme tu Yesu akarudi akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi yote ya kando kando. Asema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Hapo hapo ndo napapenda. Alafu anaanza kuniambia matokeo ya kurudi kwake na hizo nguvu za Roho. Kale kamoto sasa, kale kamoto. Unakumbuka kibano kilichopigwa Yesu siku 40 nani nyikani? Anateketezwa, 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 anateketezwa. Sasa imebaki majivu. Anaenda sasa anatokeza. Anatokeza nje ya kambi kama Walawi ambavyo imetuambia. Anatokeza nje ya kambi kuleta impact. Afu ananiambia alipotokeza katika uso wa nchi, anasema akuja peke yake, alikuja na zile nguvu za Roho. Akaingia Galilaya. Habari zake zikaanza kuenea. Zilipoenea ikawa hivi. Akaenda kanisani siku moja. Hebu tusome mstari wa 16 hapa. Haleluya. Roho Mtakatifu tusaidie. Haya. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya. Angalia, anasema akapewa, akujipa mwenyewe, akapewa na mtu. Tunaenda pamoja? Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Akasema kwa sababu gani? Kwa sababu nina assignment nne kuu zimeelezewa hapo. Na assignment nne kuu duniani. Anaanza kuzitaja hapa pa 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 pa. Kija kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, mtumishi wa Mungu Petro. Mtumishi wa Mungu Petro kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Kipindi hicho wamekutanika katika nyumba ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Kornelio. Unafahamu hicho kitu eh? Sura ya 10 inamzungumzia Kornelio na sadaka yake, si ndio? Wakakutanika katika nyumba yake pamoja na watu wengine. Akasema, oh, ngoja nichape injili kidogo. Asema injili ambayo tunahubiri inamhusu Yesu Kristo. Anasema habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Alafu asema matokeo yakaanza kuonekana, akaenda huko na huko akihubiri injili, akiponya wote walio na ibilisi, akifanya kazi njema, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Mafuta kwanza, mafuta kwanza. Haleluya! Moto wa Mungu kwanza. Bwana asifiwe sana. Kuna roho ya unabii inatembea hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukubwa wote ule wa kiroho, matokeo makubwa sana katika ulimwengu wa roho ambao unaweza ukaleta wewe kama kijana, yategemea na nguvu za Roho wa Mungu ambazo ziko ndani yako. Inategemea na mafuta ya Mungu ambayo yako ndani yako.
Moto wa Mungu umekuunguza kiasi gani? Moto wa Mungu umekuunguza kiasi gani? Nyewe watumishi wa Mungu, kama mnafahamu leo siku ya Pentekoste, neno Pentekoste siku 50 baada ya kufufuka Yesu ilikuwa tishio duniani. Sijui mnanielewa? Bwana asifiwe. Makanisa ya Pentekoste ambao tunasali sasa hizi labda hatujaelewa lile tishio lilivyokuwa, ilikuwa ni hatari duniani. Ngoja nikuonyeshe kitu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hapa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Nipungue, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Anasema kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, huo ni mstari wa 3 ambao nimeweza kusoma. Mstari wa 4 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana asifiwe. Hii habari mnaijua vizuri. Walikuwa wamekaa tu wanamsubiria Roho Mtakatifu. Siku ya siku akashuka kama upepo kwanza wa kisulisuli, alafu kama unawaka moto hivi. Tusome tena mstari wa 3. Labda sijauelewa mimi. Inasemaje? Inasemaje? 1 2 3, tusome kwa sauti. Kama ndimi za moto. Huu moto, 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 moto wa nini? Moto wa nini? We need fire. Hallelujah. Sema I need fire. I need fire. Hey, tunahitaji moto, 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 moto. Bwana asifiwe sana. Unahitaji moto, hata kushangaa shangaa. Unahitaji moto, sema nahitaji moto. Sasa ngoja nikuoneshe matokeo sasa. Hawa watu wakabatizwa kwa moto wa Roho Mtakatifu hapa sura hii ya 4. Na kuna njemba zingine nitakuja nielezee kitu sio muda hapa kwa sura ya pili, sorry. Sura ya 4 nitakuja nielezee kidogo na tukiwa tunamaliza. Alafu tena sura ya 6 tuanze mstari wa 8. Nakuonyesha kitu hapa. Na Stefano akijaa neema na uwezo, mstari wa 8, sura ya 6 kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8. Yasema na Stefano akijaa uwezo, neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya ishara kubwa, miracles, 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 miracles and wonders. Hasa alikuwa akifanya ishara kubwa katikati ya watu, ilikuwa ni kawaida yake. Sasa nikwambie mtumishi wa Mungu, huyu Stefano alikuwa ni shemasi ambao tunajua. Nyosha mkono kama Stefano alikuwa ni shemasi, nyosha mkono. Nyosha tu kwa ujasiri, Mkristo umeokoka, acha uoga uoga, nyosha mkono kwa nguvu. Kumbe kuna ambao hamjui. Tusome mstari wa juu hapa. Tusome mstari wa 5. Hiyo hiyo Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 5. Au tuanzie mstari wa ngapi? Wa 3, ili uelewe shemasi shemasi kabisa. Sasa basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Mstari wa kwanza unasemaje? Hapo hapo, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wajane walisahauliwa. Kuna watu ambao wamesahaulika. Sasa nyie ni mitume, mpo wachache, tunafanyaje? Tutafute watu. Wanasema chagueni watu katikati yenu wenye hekima, wenye neema, waliojaa Roho. Mstari wa 5 yasema neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, anataja sifa zake, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia. Haleluya, Bwana asifiwe. Wakamchagua Stefano.
Kama unaelewa mnipungie mkono kwanza. Wakamchagua Stefano, mtu amejaa roho, shemasi. Sasa hapa viongozi wengi hapa mpo tu, hamna hata mafuta. Hamna moto wa Mungu. Tunahitaji moto kubadilisha kasweta yetu jamani, sawa? Tunahitaji moto. Yaani ukirudi tawini uwe wakala wa moto. Uwe wakala wa moto tawini mwako. Usikae kae tu, usikae kae. Kuwa wakala wa kubeba moto wa Mungu. Ibada zijawe nguvu za Mungu. Uwe kiongozi usiwe kiongozi, ibada zijawe nguvu za Mungu. Haleluya. Kuna huyu jamaa ambaye amefuatia hapa, sema Filipo. Huyu Filipo alikuwa ni mtu hatari sana. Nataka kujua hatari wake, soma sura ya 8 utaelewa. Ya kitabu cha Matendo ya Mitume Filipo. Huyo jamaa alikuwa anafanya ishara hizo, alikuwa anatenda mambo makubwa la. Kama uelewi sasa, huyu jamaa alipewa usafiri na Mungu. Yaani Mungu aliona hapa wewe unatakiwa kwenda Dar es Salaam hapa sasa hizi, lakini umeshachelewa tiketi, cha kufanya ngoja nikupaishe angani. Akachukuliwa na Roho, akanyakuliwa. Alikuwa Mbeya, akahamishiwa yuko Dar es Salaam, injili ikaendelea. Mstari wa 29 nasema hiyo, Matendo ya Mitume sura ya 8. Roho wa Mungu akamshukia akahamishwa. Au jui? Au jui? Kama hujui kasome sasa. Haleluya. Roho Mungu alimshukia akamhamisha. Free transport. Sasa hicho kiwango sio cha mchezo. Bwana asifiwe sana. Turudi sasa huko mstari wa twende mstari wa 15 hapa nitakuonyesha kitu. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao. Kama umefika soma na mimi hapo palipobakia. Mstari wa 15 Matendo ya Mitume sura ya 6 inasemaje? Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao. Soma kwa nguvu. Wakamwona uso wake. Sasa rafiki yangu, watu wakiangalia uso wako wanaona kama sijui mikate, sijui mandazi. Yaani sikuelewi yani. Yaani wanatakiwa uso wako ukionekana mahali tishio. Unaelewa eh? Yaani uwepo wako tu mahali tishio. Uwepo wako mahali tishio. Sema uwepo wangu mahali unatakiwa uwe tishio. Yaani wanaambia uwepo wako, unamwambia mhubiri uwepo wako, mimi ni tishio tayari. Sema uwepo wangu mahali unatakiwa uwe tishio. Najua kuna watu mnaniangalia kwa huzuni, mnanichora, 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 amuongei. Haya, endelee hivyo hivyo. Nilienda kwenye mkutano mmoja mwaka 2019 Tabora huko. Sasa huko kuna ushirikina ushirikina. Kumbe wale majamaa wenye antena za roho walikuwa washajua nakuja. Nimefika pale, amefika. Sasa basi ndio maana mizimu iliongea kweli. Mizimu, kuna yale mamizimu, sijui kama mnaelewa nikiongea hivi. Wale waganga wakubwa wakubwa wana uwezo wa kuita roho katika ulimwengu wa roho, alafu akawa anaziuliza maswali, alafu zinaongea mambo yajayo. Mtikise mwenzako mwambie amka, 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 amka. Usikae kae tu kama vile unatakiwa kunyakuliwa leo, bado upo duniani sana. Unatakiwa ulete matokeo makubwa. Sasa yale majamaa yalisema kwamba hii wiki mkituita hatutatoka. Yale mamizimu sasa sasa wiki hii mkituita hatutatoka. Vibali vya kutoka vimefungwa. Nikaja nikapata taarifa kwamba mtumishi, mizimu ya watu imesema uondoke sababu haitatoka wiki nzima mpaka uondoke. Sasa kumbe uwepo wako mahali unatakiwa uwe tishio. Sema amina. So unakuwepo kuwepo tu hapo, wewe umekaa hapa na mchawi amekaa pembeni yako. Sasa unani ufe tu uondoke uende mbinguni tukukute unamsifu Yesu. Uwepo wako duniani unatakiwa tishio. Sema amina. Sasa cheki jamaa anasema wakamkazia uso. Walipomtazama akasema uso wake sio kawaida. An appearance kama wa malaika. Tishio. Alafu sura ya 7 anaanza kutoa speech. Anaelezea kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume huko. Stefano. Waliposikia ile injili ikawachoma, yani ikawachoma, wakataka kuokoka, lakini wakasema tusiokoke bure bure, tumuue kwanza. Wakampiga mawe alikufa. Wale watu naamini baadaye waliokoka. Unaniambia kwa nini? Wakasema wakachukua nguo zake wakamweka, wakaziweka miguuni pa kijana mmoja aliyekuwa anaitwa nani? Amsomaji Biblia mnakaa mnazotoa macho tu wanakasema.
Mbeya Jiji, wakaweka miguuni pa kijana mmoja anaitwa Sauli. Sema amina. Sauli nini kilimkuta? Sura ya 9 Matendo ya Mitume, nini kilimkuta? Alikutana na nani? Alipokuwa anaenda wapi? Alikuwa peke yake, alikuwa na wenzake? Alikutana na kisanga. Haleluya. Washapigwa injili na Stefano, umemuua mtu lakini injili inaendelea mbele. Kwa nini Sauli ananukuliwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7? So ungemwacha tukutane sura ya 9. Injili ya Stefano. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tamani tumalize. Nimalize au tuendelee kidogo? Na ni enjoy hapa au sio? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 hapa tumalizie kitu fulani. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17. Haya, mstari wa 17 inasema neno hili lisije likaenea kwa watu na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Mstari wa 18 anasema wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Nataka nikuoneshe matokeo ya moto ambao ulikuwa ndani yao katika kipengele cha kuondoa upinzani katika ardhi. Moto wa Mungu kuondoa upinzani katika ardhi. Utanielewa kidogo hapa, nitakuelezea hapa. Hawa ni watu ambao akina Petro, Yohana na Yakobo, ukianzia sura ya 3 ya Matendo ya Mitume inasema walienda hekaluni kusali kama ilivyokuwa kawaida yao mida ya saa 9. Wakapita katika mlango mmoja unaitwa Mzuri. Wakakutana na mtu ambaye ni kilema, akamwombea akainuka, si ndio? Wakachukuliwa wakapelekwa kushtakiwa. Sasa hawa watu hawa tukiwaua hawa makutano watatuwashia moto, sababu kila mtu anaona ni muujiza ambao umetendeka kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo tufanyeje? Sasa tuwatishe wasihubiri tena kwa jina la Yesu. Tuwatishe wasitangaze kitu chochote ambacho kinahusu jina la Yesu. Ndio mstari wa 17 hapa anasema neno hili tuwaambie kwamba wasiongee kitu chochote kwa jina la Yesu. Tuwaamuru wasifundishe tena jina la Yesu. Tena mstari wa 23. Mstari wa 23, mstari wa 23, mstari wa 23, mstari wa 23. Aha. Kwanza majamaa akakataa sana, je, hatuwezi kuacha kumtaja Yesu, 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 Yesu. Tutaendelea kumhubiri Yesu, tutaendelea, we will continue talking about Jesus. Tutaendelea kuongea kuhusu Yesu. Wakawafungua wakawaacha. Walipowaacha wale majamaa watatu wakaenda kwa wenzao wa fellowship. Wakaenda wakapasha habari za mambo ambayo yametokea. Haleluya. Kama tunaelewana nipungie mkono kwa nguvu, fu, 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 fu. Namna hiyo. Haleluya. Mstari wa 23 anasema walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Yasema nao waliposikia wakampazia Mungu sauti kwa moyo mmoja, wakasema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Na ulinena. Aha, twende, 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 mstari wa 30, mstari wa 30, mstari wa 30, mstari wa 30, mstari wa 29. Mstari wa 29 inasema hivi: basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watu wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Alafu mstari wa 30 inasema ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako, kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Mstari wa 31 inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale pakatikiswa. Sasa mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Alafu sema wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Sasa kuna vitu viwili hapa nataka unisikilize kwa makini. Asema kitu cha kwanza, asema walipokwisha kumwomba Mungu, walipokwisha kumwomba Mungu, unaweza ukamwomba Mungu wewe binafsi. Binafsi unaweza ukamwomba Mungu binafsi na mafuta akawa yanaongezeka juu yako. Sijui umeelewa? Anasema ngoja nikoshe kitu kimoja hapa niruke. Walipokwisha kumwomba Mungu, achana mahali pakatikiswa, njoo wote wakajaa Roho Mtakatifu. Walipokwisha kumwomba Mungu, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Wanajaa kutafuta nini? Moto, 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 moto. Hebu sema moto, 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 moto. Ha. Sababu sura ya pili tumeona wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena, wakaanza kutenda Miujiza, alafu akaenda kuomba tena, anasema wakajaa. Wakajaa. Kumbe unaweza ukajaa, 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 ukajaa hadi ukafurika. Haleluya. Daudi anasema umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kilipofikia saizi kinafanyaje? Nakwambia wewe ukitaka kuwa revivalist, wakala wa uamsho, yani nguvu za Mungu tu kila siku. Unamtafuta Mungu popote pale. Unamtafuta, kama ni kuomba unaomba, kama ni kufanya kazi ya Mungu kwa bidii unafanya, kama yani tunajaga tu, tunajaga tu, tunajaga. Haleluya. Sasa wote kumbe hadi wakina Petro tena wakajaa, wakina Yohana tena wakajaa. Oh my God. Hapo sema walipokwisha kuomba Mungu mahali pale pakatikiswa. Kwa nini akatikisa eneo? Roho Mtakatifu akatikisa eneo. Kuna vifungo ambavyo vinakuwa vimewekwa katika ardhi. Wale watu waliambiwa ile eneo tunapiga marufuku mtu yoyote kuongea jina Yesu. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Kama unaelewa nipungie mkono kwa nguvu. Yaani sana hapa Teku. Sema nyie akina Fadhili, akina nani Katuga, tunapiga marufuku, hamna fellowship tena. Wanafunga kaka eneo. Tena pamoja. Sasa jukumu la Roho Mtakatifu akishuka, waga anapita kwenye ardhi. Sasa kuna kifungo kipo huko. Ningekuwa nafundisha kuhusu damu ya Yesu, yamkini ungeelewa sana kuhusu mambo ya vifungo haya. Lakini leo sababu tuko kwenye eneo la Roho Mtakatifu, tubaki hapo hapo. Sema akapita akatikisa lile eneo, vifungo vinatikiswa, vinaachia. Ngoja nikwambie tena. Nakumbuka siku moja kina Paulo na Sila alikuwa gerezani, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari 25 anasema ghafla ikaja tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikiswa. Kwa nini tu Mungu asingetikisa anga? Akaenda moja kwa moja kwenye misingi, ardhi ikatikiswa. Ardhi ilipotikiswa, asa milango ikafunguka. Kuna vifungo ambavyo vinawekwa chini, vinawekwa kwenye ardhi, vinawekwa kwenye misingi, vinachimbiwa mahali, vinakuwa na foundation fulani katika maisha ya mtu, huwezi kutoboa. Ni watumishi wa Bwana, kwenye ufalme wa Mungu kuvuka ni vigumu sana. Siwezi kuambia tutavuka kirahisi rahisi. Kwenye ufalme wa Mungu tunashambuliwa, mashambulizi ni mengi, vita ni nyingi, sawa eh? Na adui anakuinda kila siku, na kwa sababu anajua anao muda mchache achoki, anasema ni mshtaki wetu, anazunguka zunguka huko na huko, akutana tu na mtu pa anameza, akutana akirudi tena akuta umesimama, yaani anazunguka zunguka tu, ana roadblock, kitengo roadblock, shetani na mawakala wake wako na roadblock, akutana mtu, na kwa sababu anajua ana muda mchache, anafanya kazi yake kwa bidii. Kitabu cha Ufunuo sura 12 inaniambia hivyo kwamba kwa sababu anajua ana muda mchache, anafanya kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo wewe ambaye katika ufalme wa Mungu ni ufalme ambao ni wa mashindano. Ndio maana Paulo anawaambia Waefeso, zidini kuwa imara katika Bwana. Haleluya! Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na katika uweza wa nguvu zake, kwa sababu anajua kuna kashikashi katika ufalme wa Mungu, kuna kashikashi ambazo zipo. Ili usimame, ili usonge mbele, anakuhitaji uwe hodari, anakuhitaji uwe imara. Ukishakuwa imara, anakuambia zidi kuwa imara zaidi. Haleluya! Na mimi nakuja kuambia kwamba zidi kuwa imara zaidi. Hey, imarika zaidi na zaidi, jiimarishe zaidi. Ukiona umeimarika kidogo, unatafuta uimara mwingine tena. Unatafuta tena kwa uimara. Ukiona tena unatafuta tena unatafuta. Waga naambia vijana wangu, kuna vijana ambao kuna kipindi wanakuja nyumbani tunakuwa tunaomba. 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 Labda nimwambia tunaomba saa moja. Sasa hapa tumemaliza maombi ya shukrani, tunaanza ajenda ya kwanza. Tunaanza ajenda ya kwanza sasa, tunaanza kuomba. Omba, ukichoka nitajua, si utakaa kimya, utakuwa unashangaa shangaa unajifanya unamwabudu Mungu. Kwa hiyo tunaanza. Tunaomba, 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 tunaomba. Muda unashangaa mtu anaweza kumwabudu Mungu. Nasema asante. Asante. Sasa kijana, ni uchague mawili, kuja kuomba bila kuchoka au usije kabisa. Hamna cha kuomba kile mavile, usije kabisa. Kama unapanga kuja kuomba na mimi, uchague mawili, kuomba mpaka utakapoona sasa hii hapa mafuta yako, au usije kabisa. Hamna uchovu uchovu, wewe vipi? Ondoka. Unataka nguvu za Mungu, ondoka. Hamna masiara. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo shauku yako binafsi ya kutembea na nguvu za Mungu. Hiki ni kipindi ambacho Yesu yuko karibu kunyakua kanisa. Wanawali wenye hekima wanatunza nguvu za Mungu zilizo ndani yao, wanayatunza mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyo ndani yao. Unayatunza, unayachochea, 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 unachochea, unachochea, unajitenga na uovu, unajitenga na dhambi, unajitenga na kiburi. Hivyo ni vitu ambavyo huwa vinazima moto wa Mungu ndani yako. Dhambi yoyote ile isikukaribie. Unajitahidi, unaambia Roho Mtakatifu nisaidie, siwezi bila wewe. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie. Unakuwa unaomba, unasukuma, unasukuma, unasukuma. Mungu, mwili wangu, huu mwili nikienda nao hivi hivi nitashindwa tu. Roho Mtakatifu nisaidie kushinda hiki. Unakuwa unaomba, unakuwa unaomba, unakuwa unaomba, unaona Roho Mtakatifu anakusaidia. Mimi ndio mwana Mungu hapo. Tunaomba vitu ambavyo tunaona tunashindwa, unakuwa unaambia Mungu, Mungu wangu nisaidie, Mungu nisaidie, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu siwezi, nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu. Kati ya vitu ambavyo vinachochea moto ni maombi. Kitu kingine ambacho kinachochea moto ni moyo wa unyenyekevu na kujishusha. Hivyo ni vitu ambavyo vinachochea moto wa Mungu ndani yako. Mungu anakuwa anakuinua, anakuinua, anakuinua. Sasa Mungu hapinga wenye kiburi, bali huwapa neema, huwapa upendeleo wanyenyekevu. Unakuwa unapiga magoti pale, yani unapiga magoti unaomba, kabla unanena unarama sangadia makosha ladia ina makosa badia konte tetesha kata. Mungu, siwezi kwenye ujana, siwezi kwenye masomo, siwezi kwenye huduma. Unakuwa unachochea moto, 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 unachochea moto. Nahitaji moyo wa hivyo. Nahitaji moyo wa hivyo. La sivyo hamtakuwa, hauwezi kuwa kijana mwenye impact katika hii dunia. Utakuwa tu kama watu wengine. Huwezi kuwa kijana ambaye unaishinda dhambi katika hii dunia kama mafuta ya Mungu hayapo ya kutosha ndani yako. Utakuwa tu kama vijana wengine huko. Na nikwambie, kuja kanisani sio kigezo kwamba ni mtakatifu. Yesu anasema kuna watu wanakuja katikati ya kondoo wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao waliwahi kukaa na mbwa mwitu wakali. Walienda katikati ya kundi la mbwa mwitu wakizania wana nguvu ya kutosha. Walipokutana nao mbwa mwitu, na wenyewe wakaambukizwa mbwa mwitu. Kwa hiyo wakaja wamevaa ngozi ya kondoo juu, lakini ndani kuna roho ya mbwa mwitu, kuna tabia za kimbwa mwitu, kuna vitu ambavyo watu wengine wanafanya viko ndani yao, lakini wana ngozi ya kondoo. Wana ngozi ya kondoo. Na kitu ambacho Mungu anafanya huwa ni kuheshimisha jina lake. Sema, nyosha mkono wako ukifanya ishara na maajabu kwa jina la mtumishi wako mwaminifu mtakatifu Yesu Kristo. Mwambie hivi ni vitu ambavyo mashemasi wakina Stefano walikuwa wanafanya, wakina Filipo walikuwa wanafanya. Hivi ni vitu vya mashemasi. Hivi ni vitu vidogo vidogo sana ndani ya ufalme wa Mungu. Mambo ya miujiza, ishara ni vitu vidogo vidogo sana, hata wewe unaweza kufanya. Tunaelewana watumishi? Tunaelewana? Hata wewe unaweza kufanya ishara nyingi sana. Unaweza kufanya ajabu nyingi sana. Sio mpaka wakutangazie leo na mkutano mkubwa wa Injili. Ndio sasa siku nikiwa na mkutano na mimi nitaanza yani ni daily life. Yani miujiza hii, ishara ishara, yani zinatakiwa sio kwako tu. Yani una operate vitu vyako hivyo vi. Nyie. Unajua ni kama vile kauchawi fulani hivi, ukijua kumtumia Mungu vizuri. Unajua watu nguvu za giza zinakopi tu mambo ya kimungu. Sema sisi hatujui tunafanyaje. Unaona vitu vinatokea, vitu vinatokea. Hivyo sasa Mungu, nyosha mkono wako ukifanya ishara na maajabu kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu Kristo. Nyosha mkono wako tena juu ya hiki kitu. Nyosha mkono wako tena juu ya hiki kitu. Nyosha mkono wako e Bwana. Ukiwa unaomba, ukiwa unaomba, ukiwa unaomba. Siku kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku utaanza kuona matokeo. Utaanza kuona matokeo. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti mwenzangu ambaye uko hapa, kwambia mambo ya kufanya ishara na maajabu kwa kutumia nguvu za Mungu inawezekana na ni rahisi kama ukiamua kupiga magoti muda mwingi kumtafuta Mungu, kuomba mafuta, kuomba moto ukuunguze, moto ukuunguze, moto ukuunguze, moto ukuunguze. Mungu, let your fire burn in me. Let your fire burn again. Let your fire burn again. Acha moto wako uwake tena ndani yangu. Unguze, Mungu, unguze. Ukitoka kule unatoka na ile joto ambalo umelichukua huko kwenye sehemu ya siri wewe na Mungu. Fanya muujiza za kitu cha ajabu.
Tumeombea vichaa, watoto ambao wamezaliwa vichaa, Yesu amewafungua, amewapa akili. Madaktari mnaweza kuwa mnaelewa wenzangu, watu wana cerebral palsy. Tukutana na watoto wa hivyo, unajua kabisa huu ni ugonjwa fulani, namwombea, Yesu anafungua. Tumeombea watu ambao miguu ilikuwa imeanza kuoza, wamepata mguu unaenda kukatwa wewe, sababu umeanza kuoza sababu ya diabetes, kisukari. Tunamwombea, tunaambia katika jina la Yesu, nguvu za Mungu ziwe juu yako kuanzia sasa. Nyama ambayo inaoza tunaiuisha tena, mguu unakuwa salama na hautakatwa tena, na Mungu amefanya kama ambavyo tunaomba. Tumefanya mambo mengi sana, sitaki nikueleze yote, hivyo ni vichache tu, lakini jifunze kuomba, mtake Bwana na nguvu zake, mtake moto wa Mungu. Haleluya! Utakuwa unatembea namna hiyo. Simama, mshukuru Mungu kwa dakika moja au mbili. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya somo la leo ambalo umenipa. Asante Mungu. Fungua kinywa chako, omba kwa nguvu zako zote. Mwambie asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu, asante Mungu. Roho Mtakatifu namwamini sana kwanza. Fungua kinywa chako, omba, acha ulegevu ulegevu sasa. Mshukuru Mungu. Tuna dakika chache za kuendelea kuwepo hapa. Hey, shakata na manoskadia. Omba, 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 omba. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko nyingi sana mahali hapa siku ya leo. Weza kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Pentekoste. Tulizaliwa ndani ya Roho Mtakatifu. Tulizaliwa katika moto wa uamsho. Pentekoste, ukiwa ni Pentekoste, ujue umezaliwa ndani ya moto wa uamsho. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu ambaye umejaa moto. Wewe ni mtu ambaye umepokea moto, na moto huo unaitwa Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya moto wako ambao uko hapa. Asante kwa ajili ya roho ya uamsho. Asante kwa roho ya uisho ambayo iko hapa. Endelea kuomba, pazie Mungu sauti yako, pazie Mungu sauti. Pazie Mungu sauti yako, pazie Mungu sauti. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya moto wa uamsho ambao uko ndani yangu. Asante kwa ajili ya moto wa uamsho ambao uko ndani yangu. Asante kwa ajili ya moto wa uamsho. Asante kwa ajili ya moto wako ambao uko ndani yangu. Binafsi mshukuru Mungu kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu ambazo